Za kukaa imara na uokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa hiyo neno la semina liko kwenye Hosea 4:6 na neno la mwaka liko kwenye Isaya 33:6. Hilo ndo neno ambalo tutaendelea nalo kwenye mwaka, Hosea 4 mstari wa 6. Hilo ndo neno tutatembea nalo mpaka tutakapoenda kuhitimisha mkesha, alafu tutafungulia na lile neno la Isaya sasa 33:6 lina ujumbe wake. Kwa hiyo Mungu ametujalia mapema pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi hebu sema, Bwana Yesu, naomba unifungue nipate kulijua neno lako. Yesu, mimi niko tayari. Sema na moyo wangu, mwanao ninasikia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uwe mwalimu wangu, uwe kiongozi wangu, useme na maisha yangu tangu sasa, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nimesema neno letu la mwaka ni Isaya 33 mstari wa 6, na neno la semina ni Hosea 4 mstari ule wa 6 pia. Na ujumbe ambao tunao ni juu ya maarifa ya Mungu. Sema maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu.
Sema tena maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu.
Na leo nimeona nianze mapema kidogo ili niweke msingi mzuri kwa ajili ya tunakoelekea, na kwa kuwa nilisema uwahi na umewahi, utaenda hivyo hivyo kwa kuwahi kwako na kutumia muda vizuri. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Maarifa ya Mungu. Sema maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu.
Sema tena maarifa ya Mungu.
Maarifa ya Mungu.
Baba, naomba unijalie kusema utakavyo wewe, lakini wafungue watoto wako wapate kuelewa namna ambavyo unataka waelewe. Asiwepo mtu ambaye hataelewa. Roho Mtakatifu, shuka umfunulie kila mmoja kwa utukufu wako, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoongea juu ya maarifa, maarifa ni nini? Maarifa ni nini? Kwa sababu tumejifunza pia hata somo la maarifa ya jamii, wengine shuleni tumejifunza. Maarifa ni nini? Maarifa ni kutoka neno la Kiarabu. Maarifa ni kutoka neno la Kiarabu, kwa Kiingereza inaitwa competence. Kutoka neno la Kiarabu, kwa Kiingereza inaitwa competence. Ni njia inayotumiwa kujitoa katika shida ama kuweza kupata kitu. Njia inayotumiwa kujitoa katika shida ama kupata kitu kwa kutumia ujuzi au elimu. Ujuzi huo unaweza ukawa wa kuzaliwa nao au ukatokana na maangamizi ya maisha yakiwa pamoja na kusoma, kusikia au kutenda. Kwa Kiingereza tunasema what is knowledge, hiyo ambayo ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia upana huu kwamba ni kutoka katika shida ama kuweza kupata kitu, maana yake ni kitu ulichokuwa unakitafuta.
Lakini hicho kitu utakipata kwa kutumia ujuzi. Ujuzi. Mimi niliposikia ile neno nimefarijika moyoni na kuona 2023 ikiwa ya tofauti. Haleluya. Nisikie vizuri. Kinachobeba mwaka ni ujumbe wa mwaka. Uko sawa eh? Sasa ujuzi huo unaweza ukawa wa kuzaliwa nao au ukatokana na maangamizi ya maisha yakiwa pamoja na kusoma, kusikia au kutenda. Kwa hiyo basi, haleluya, haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Mwanzo tunaanza kujifunzia maarifa pale. In the Bible, knowledge refer to example, truth and the commands that God wants us to know, believe and have. Remember the Garden of Eden. Lots of wonderful trees, but God said one was competent of limits to Adam and Eve. God called it the tree of the knowledge of God and evil. Arudia tena ila mwisho. Adam and Eve. God called it the tree of the knowledge of God, good and evil. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuangalie kidogo kwenye huu mti ambao ndio tutakapoanzia kujifunza neno hili maarifa. Fungua kile kitabu cha Mwanzo 2:9. Mwanzo 2:9 tujifunze juu ya maarifa ya Mungu. Sema maarifa ya Mungu. Mwanzo 2:9 anasema hivi: Bwana Mungu akachipuza katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sema mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Mstari wa 17 anasema hivi: walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mti wa mema na mabaya, mti wa maarifa. Amen. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay. Huu mti wa mema na mabaya unaitwa mti wa maarifa kwa sababu ndani yake kuna maarifa aina kuu mbili. Tutaelewa tu huku unakoelekea. Ndani yake kuna maarifa ya aina kuu mbili. Kama unaandika itakusaidia. Maarifa ya kwanza ni maarifa ya mema, ya kujua mema. Alafu hiyo ndio mti umebeba. Maarifa ya kwanza ni ya maarifa ya kujua mema, lakini maarifa namba mbili ni maarifa ya kujua mabaya. Ndani ya huu mti uliowekwa na Mungu anasema kwenye huu mti unaitwa mti wa maarifa. Nimeusoma, nimeutafsiri kidogo Kiingereza, au tafsiri kidogo ya Kiingereza imeuweka vizuri sana, japo tutaendelea kuangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo ndani ya maarifa kuna ujuzi wa mema, lakini kuna ujuzi wa mabaya. Haya yote. Hebu niseme hivi. Kuna mtu anaweza akafumbua kitu kizuri sana chema, yale tunayoita mafunuo ya kimungu. Mtu akafunua, akapata ufunuo au ujuzi wa kutengeneza soda, ujuzi wa kuandaa juisi isiyoharibika na akauza kitu kisichoharibu watu. Lakini wakati huo huo kuna mtu atafunua, atapata ujuzi wa kutengeneza bia, banana na hivyo. Maana yake hapa kuna ujuzi wa mema na ujuzi wa nini? Mabaya. Kuna watu wana ujuzi wa kufanya dhambi za aina mbalimbali, lakini kuna watu wana ujuzi wa kufanya mema. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo na niseme ndani ya ulimwengu tulionao bado mti wa Edeni upo, mti wa mema na mabaya upo, mti wa maarifa upo. Inategemea wewe katika huu mti wewe unafumbua kipi, maana huu mti una sura mbili. Huu mti una sura ya mema na ujuzi wa mema upo. Ukiamua kuingia kwenye upande wa ubaya utakuwa na ujuzi wa mabaya na utafanya mabaya sana. Ukiingia kwenye ujuzi wa mema utakuwa na mema na utafanya mema sana. Hello. Haleluya. Ninaanza kuweka msingi, kwa hiyo utanielewa tu mbele ya safari. Kwa hiyo kuna mtu wa mema na nini? Mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza 2:3, tuendelee kuvuka. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3. Tamani tu kuweka msingi. Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 3. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Kwa hiyo kama Bwana ni Mungu wa maarifa, Mungu anayo maarifa ya mema, na upande wa pili adui naye amechukua maarifa ya mabaya. Kuna watu wame advance kwenye mabaya kwa sababu maarifa yao yako upande wa mabaya. Kuna watu wame advance kwenye mazuri kwa sababu maarifa yao yako kwenye mambo ya mema. Ukiamua kudip kwenye mabaya, utapata sana ujuzi wa mabaya. Biblia inasema siku hizi za mwisho, ngoja nisome kidogo hapa neno ambalo linatendeka kwa siku hizi ili ujue maarifa ya mabaya yanavyoenda kwa kasi. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi 1:28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Hawa wamekataa ujuzi wa mema, wameamua kuingia kwenye mabaya. Sasa angalia, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye nini? Kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu. Wako wanaomchukia Mungu kabisa, wenye jeuri. Kuna watu hawaambiliki, Hawa wa ujuzi wa mema wa mabaya, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Hawa ni watu wabaya. Sasa angalia, tutarudi nyuma kidogo. Mstari ule wa 24 anasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu. Nimerudi nyuma kidogo. Hata wakavunjiana heshima miili yao. Unajua neno kuvunjiana heshima, wamevunjiana heshima kwenye miili yao. Siku hizi tumesikia kuna swala la ushoga liko ulimwenguni sasa, na kwetu halijatangazwa kwa sababu halijapitishwa kwenye mswada wa sheria, lakini tumeona ndoa nyingi sana zimeingia kwenye taabu ya ushoga. Ni dhambi kubwa na ni dhambi ya jehanamu kabisa. Lakini huo ni ujuzi wa mabaya uliopitiliza. Wamevunjiana heshima miili yao. Kwa maana anasema walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Sema tamaa za aibu.
Tamaa za aibu.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Kwa hiyo leo ushoga umeingia kwa wanawake na wanaume, wamebadili. Mungu amewaacha, lakini moto unakuja, kibano ni kikubwa. Wanaume nao hivyo vivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo unayajua yako hivyo, usiingie hapo na usijaribu hapo. Kama ni ndoa inalazimishwa, kwa hivyo hiyo ndoa ivunjike, kulikoni kumtenda Mungu dhambi kubwa namna hiyo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Nimejaribu kuliweka tu hivyo, sikuenda kiundani, lakini unanielewa kwa sababu tuko pia na age hapa. Ndani ya maarifa kuna ujuzi wa mema na nini?
Na mabaya.
Mwanzo 3 mstari wa 6. Tuanze kuelewana sasa. Mwanzo 3 mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Sema kwa maarifa.
Kwa maarifa.
Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo huu mti unafaa kwa nini? Sema kwa maarifa.
Kwa maarifa.
Lakini yeye aliingia kwa maarifa yake
Mabaya.
mabaya. Maarifa mabaya ndio yanaharibu kizazi chetu. Maarifa mabaya ndio yamefanya ushoga unaendelea, ulawiti unaendelea. Haya ni maarifa mabaya. Ubakaji unaendelea, ni maarifa mabaya. Matumizi yasiyo ya asili yanaendelea. Tuna kizazi ambacho ni cha ukaidi, kizazi chenye jeuri. Kwa naongea na mtu mmoja, kwa sababu namba yangu inakuwaga redioni mara kwa mara. Ndoa imemshinda tu kwa sababu ya swala hili la kuvunjiana heshima. Bwana anamwambia nenda kwenu, sikutaki. Yaani hukumu ipo tu. Huwezi kuivunja ndoa kwa kwenda kinyume na Mungu. Mwanamke ukiambiwa nenda, mtu anakuambia utende dhambi ili mkae pamoja. Biblia inasema watiini waume zenu katika Bwana na si vinginevyo.
Hello.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Akikuacha mwache akuache. Ni heri kuwa na Mungu umkose mume, ni heri kuwa na Mungu umkose mke kulikoni kufanya ujinga. Hello.
Amina.
Hello.
Amen.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 39. Naweka msingi, kwa hiyo twende tu taratibu. Naweka msingi. Kumbukumbu la Torati 1:39. Kumbukumbu la Torati 1:39 nayo inasema hivi. Inaongea juu ya maarifa ya mema na nini?
Na mabaya.
Nimesema tunda la Eden lilikuwa na maarifa ya nini?
Mema na mabaya.
Mema.
Na mabaya.
Mgeukie mwenzako muulize, wewe uko kwenye maarifa ya mema au ya mabaya? Anasemaje? 1:39 anasema hivi, tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema. Maana yake kuna maarifa ya mabaya na nini? Heri yako kama uko kwenye maarifa ya mema. Ndio watakaoingia nao ndio watakao nitakaowapa nao watamiliki. Kwa kumbe kuna maarifa ya mema, lakini kuna maarifa ya nini? Na shida tunapishana na Mungu kwa sababu hatuko kwenye maarifa ya Mungu. Hebu ngoja niseme hivi, andika. Maarifa ya mema ni ya Mungu na maarifa ya mabaya ni ya shetani. Ndivyo tulivyo leo. Kwa hiyo tumetengewa aina ya maisha. Maarifa yapo, uchague unaingia kwenye maarifa yapo ya mema ama ya mabaya. Kumbukumbu amesema kuna wale wana maarifa. Ameongea habari ya maarifa ya mema na nini jamani?
Na mabaya.
Na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maarifa ya mabaya na maarifa ya mema. Sikia, shetani alipoingia duniani, au tunasema baada ya anguko, shetani alichukua maarifa ya ubaya, kwa sababu alijua Mungu ni mkamilifu, Mungu ni mtakatifu. Ndio ambayo ameanza kuwajaza kizazi chetu. Na ndio maana kizazi chochote chenye uovu kinaitwa kizazi cha ukaidi, kizazi cha nyoka. Hawa ndio hawataki kuacha uasherati, hawa ndio hawataki kuacha waume za watu, hawa ndio wanaochepuka, wasioacha wake za watu, wanaohangaika huku na huku. Hawa ndio tunaita kizazi cha nyoka kilichoingia kwenye maarifa ya ubaya. Na kizazi hiki kikiingia hata mtandaoni, kinaanza kwenye mapicha ya pornography, kinaanza kujifunza. Vingine watoto wadogo sana. Maana yake ni kizazi cha mabaya. Akitaki kujifunza mema, kinajifunza mabaya. Sema, ee Bwana Yesu, niondolee hii hali ya maarifa ya mabaya,
Ee Bwana Yesu, niondolee hii hali ya maarifa ya mabaya, nipe maarifa ya uzuri katika jina la Yesu.
nipe maarifa ya uzuri katika jina la Yesu. Kuzimu achia maisha yangu,
Kuzimu achia maisha yangu,
mapepo achia maisha yangu,
mapepo achia maisha yangu,
majini achia maisha yangu,
majini achia maisha yangu,
wakuu wa anga achia maisha yangu,
wakuu wa anga achia maisha yangu katika damu ya Yesu.
katika damu ya Yesu.
Na kwa jina la Yesu.
Na kwa jina la Yesu.
Ee Yesu, nakuja mbele zako.
Ee Yesu, nakuja mbele zako.
Nataka niwe mtu mpya.
Nataka niwe mtu mpya.
Niwe na maarifa ya kukucha wewe.
Niwe na maarifa ya kukucha wewe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Sasa angalia, nitaanzia hapa sasa kwenye Hosea, kwa kitabu cha Hosea 4:6. Hosea 4:6. Kuanzia hapo ndipo ujumbe wetu ulipo. Baada ya kufanya hii summary kidogo, Hosea 4:6 anasema, watu wangu wanaangamizwa. Sema watu wangu wanaangamizwa.
Watu wangu wanaangamizwa.
Hakusema wanaangamia, ila wanaangamizwa. Anasema wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sema kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nimekukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sikia, anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Na haya maarifa waliyakataa. Waliyakataa. Kinachosababisha waangamie ni kwa sababu wamekataa nini?
Maarifa.
Sema wameyakataa maarifa.
Wameyakataa maarifa.
Unajua walikataa maarifa yapi? Walikataa maarifa ya Mungu. Sasa kwa sababu wameyakataa maarifa ya Mungu, Mungu anasema wanaangamia. Wataangamia. Hello.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Anasema kwa kuwa umeyakataa maarifa, manake maarifa yake ya mema. Ngoja niwaambie kitu, labda mtanielewa ili nitoke hapa niende kwenye baadhi ya vipengele. Naweka msingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua tuna kizazi ambacho hakitaki kumjifunza Mungu. Tuna kizazi ambacho kinataka kuijua dunia. Kizazi hiki ni miongoni mwa kile ambacho kimelikataa neno na kinataka mambo ya duniani. Okay. Ukienda kwenye vyuo vikuu kuna mambo yanayotendeka ya Sodoma na Gomora yana nafuu. Ni wanafunzi ambao tumewagharimikia mpaka wakafika vyuo vikuu. Ni wanafunzi ambao mmewahi kusikia wakati fulani mmesikia mpaka chupa ya Pepsi. Wangapi walisikia ile habari? Waliposikia chupa ya Pepsi. Tuachie hapo hapo. Hawa wanavyuo ni kizazi ambacho mambo yanayotendeka, kumpata mwanafunzi atakayeingia pale akatoka salama, unahitaji kutoa sadaka kama sio dume la ng'ombe kubwa, umshukuru Mungu kwamba Mungu amesimama. Naelewa ninachosema? Kwa sababu kizazi hiki kimeharibika. Nisikie, wale ambao unawakuta hapa wanaita Chivas hapa, wale watoto wengine wametoka vyuo vikuu, walijifunzia kule, wamekuja mtaani hamna kazi, wameenda hapo wamevaa manusu uchi. Ni kizazi ambacho kiko kwenye ujuzi wa mabaya, kimetambua mabaya. Wewe huwezi kuwa na mtu wa kawaida, mtu ambaye anakuwepo asubuhi mpaka jioni. Kimekataa maarifa ya Mungu. Kile kizazi hakiko na Mungu tena. Lakini hata rudi huku mtaani kwetu, kwenye nyumba zetu, kuna watu ambao hawataki kumsikia Mungu, na wengine hata anaweza akawa yuko kanisani ila hamtaki Mungu. Hello.
Amina.
Hiyo unajua kuna tofauti ya kuja kanisani Na kumtaka Mungu. Kutaka maarifa ya Mungu maana yake kila siku unajifunza kitu kuhusu Mungu, una deep ndani ya Mungu, kujua undani wa Mungu kila siku. Lakini kuna mtu ambaye ukimwambia soma Biblia hawezi. Angalia kizazi hiki. Lakini kipe Facebook, kipe Twitter. Hello. Kinachunguza kila kitu, kinaingia na YouTube. Angalia sasa hivi bando ni ghali sana. Lakini mtu anaweza akakosa sadaka, lakini kwenye yale maarifa mengine hakosi pesa ya kuingia kwenye bando. Hebu mgeukie mwenzako muulize, hiyo simu yako na sadaka ulioandaa leo ni kipi kikubwa?
Hiyo simu yako na sadaka uliyoandaa leo ni kipi kikubwa?
Hilo bando unaweka kwenye simu. Muulize hilo bando unaweka kwenye simu na sadaka ulioandaa leo ni kipi kikubwa?
Hiyo bando unayoweka na sadaka kipi kikubwa?
Alafu muulize kipaumbele chako ni nini? Ni bando au ni sadaka?
Kipaumbele chako ni nini?
Anasemaje?
Sadaka.
Ni kweli ni sadaka? Wiki hii umeweka bando la shilingi ngapi na sadaka wiki hii umeandaa shilingi ngapi? Sasa hii ndio tunasema ujuzi wa mabaya umeshika watu. Yaani hii ni elimu kabisa ya kipepo. Oho. Fungua Wakorintho wa pili. Fungua Wakorintho wa pili. Niruhusuni tu niweke msingi. Tutafika tu. Wakorintho wa pili sura ya 10. Ni elimu kabisa hii. Korinto wa pili sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 3 kuna neno pale anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema hata kuangusha ngome.
Hata kuangusha ngome.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa tafsiri nyingine kwamba hiki kizazi kimefuata elimu na mawazo yasiyo ya Mungu. Oh, sikia, hakuna spika zinapita kutangaza mpira, lakini nenda kwa mabanda ya mpira. Kuna mtu amenielewa? Sisi tunaweza tukatangaza mkutano na redio zote na TV zikatangaza. Unajua kwa nini watu wengi hawahudhurii kwenye mambo ya kiroho? Ni kwa sababu wameyakataa maarifa ya Mungu. Sasa hii tunaangalia sio ndani, sio nje tu, hata wa ndani. Sikia, leo tuna udhuru mwingi sana. Wewe anasema hivi, mwingine anasema hivi. Lakini kama tungetangaza kwamba wiki hii kila siku tusigawe hela nyingi, kila atakayeingia kwa siku atapata 10,000 10,000. Pangejaa na majirani wangejaa hapo wapate 10,000 10,000. Na tukisema kuna semina ya biashara namna ya kuwa matajiri, watu watakuja. Ila ukisema kwa habari ile ya kumhusu na kumsema Mungu, sikieni watu wa Mungu, sikieni, sikilizeni vizuri. Ndio maana wengine leo wamebuni, na ule ni ujuzi wa mabaya kabisa. Lakini wakaona hawa watu wasiotaka mema, tubuni namna fulani ya kuwateka. Anasema tutakuwa na kongamano kubwa litakalobadilisha maisha yako. Kwa hiyo utakuja na 100,000 sadaka kwa ajili ya kubadilisha historia ya maisha yako. Uje na wiki hii itakuwa wiki. Sasa kesho atakwambia leta udongo. Kuna mwingine kule Dar es Salaam anawaambia watu nywele, peleke nywele. Kuna walioambiwa nyoa kucha. Nafikiri zile nywele nyingine za kope, si za macho.
Peleka. Lakini nimeona mahali pengine wananyoa nywele za sehemu nyingine zile. Wananyoa. Na wanaokimbilia huko sana ni kina mama. Haya mambo yapo Kigugo huko yapo tu. Sasa ni maarifa ya mabaya. Alafu kule watu ni wengi. Hao hao wanaenda kunyolewa, waambie sasa njooni semina tujifunze habari ya kumjua Mungu, habari ya kuzijua nguvu za Mungu. Na watu wamekaa kwa huruma, si na wao ulinyolewa. Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mjifunze Mungu, acha kujifunza vitu vya kijinga. Watakuja na mengi, watakuletea. Yaani itafika mahali kuna yule anakaa kwenye pipa. Anaoga, anakwambia unywe haya maji yaliyo Wangapi wameona hiyo pia? Unakaa kule kwenye pipa anaoga huko, hata kama anakojoa huko huko hamna shida. Ujuzi wa mabaya, na wewe unaenda kunywa, unasema yes papa, yes papa mpaka Hii ni kwa sababu gani? Watu wamekataa maarifa ya Mungu. Mungu amewaacha wafuate akili zao. Anajua hao wataenda kwa wadanganyao, wataenda kusikiliza injili za uongo, acha waende. Mungu amewaacha. Ila heri yako ambayo utatafuta maarifa ya Mungu. Heri unayesikiliza maarifa ya Mungu. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa kitendo tu cha kukataa maarifa, Mungu amekukataa. Ule ukuhani, hebu ngoja niseme, kila mtu hapa ni kuhani. Sema mimi ni kuhani.
Mimi ni kuhani.
Kila aliyeokoka ni nani?
Ni kuhani.
Ni kuhani. Sasa Mungu anakukataa kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa maarifa. Maarifa yapi? Kwa sababu alipokuambia njoo Bible study ukuona sababu, alipokuambia njoo semina ukuona sababu ya kujifunza kweli. Kwa hiyo akakukataa. Sasa alipokukataa ukaenda kule ambako unaambiwa leta kucha na nywele zako. Na tutasikia mengi hata kwenye kufunga huu mwaka, fuatilia. Na yawezekana wengine wameenda kunyolewa, hatujui, tuko hapa, hawako hapa, kumbe wameenda kunyolewa. Hello.
Amina.
Unaweza ukacheka, lakini ni jambo la kusikitisha sana kwa siku tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa Mungu anasema kuna mambo mawili hapa. Kwanza, Mungu anakukataa usiwe kuhani. Yaani ule ukuhani kwenye Petro wa kwanza 2:9 anasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Ule ukuhani Mungu anakukataa wewe, sio kuhani wake. Kwa nini? Kwa sababu umekataa mafundisho, umekataa neno lake. Kwa cha kwanza anakukataa usiwe kuhani, ni Petro wa kwanza 2:9. Lakini cha pili anasema kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Yaani sheria yake iko hapa. Lakini unaweza ukauliza mtu, wangapi wamesoma Biblia leo? Umeisoma Biblia? 1, 2, 3, 4. Haya. Wangapi wametembelea mtandao kidogo leo? Uwe mkweli. Umetembelea mtandao? Usinyooshe hivi, sema tu, tunakuona leo. Haleluya. Shusha mkono. Sasa kwenye mtandao kuna kuvutia zaidi, lakini kukaa kusoma neno, hapa ndipo unaendelea kukataliwa taratibu, kwa sababu na wewe umekataa nini? Maarifa. Na siku hizi kuna simu zinadanganya za kwenye simu, Nani? Biblia za kwenye simu. Nasema mimi na Biblia yangu kwenye simu. Kumbe unakuta mtu amekaa ibada, unafikiri hapa anafungua Biblia, kumbe ana chat hapo. Anajibu kwenye Messenger, anajibu kwenye Instagram. Unasoma maandiko, mwenzako alishahama ulimwengu. Kama walivyokataa kuwa na Mungu, kwa kuwa umeyakataa maarifa, Mungu anasema mimi nimekukataa, usiwe kuhani kwangu. Lazima leo tumrudie Mungu vizuri, tulipenda neno lake.
Amina. Amen.
Tuseme amina. Tulipenda neno lake. Kila mtu awe na Biblia kama, hebu inua Biblia yako. Inua Biblia yako. Kila mtu awe na Biblia. Yaani usione aibu. Yaani kuna mtu ambaye haji anakuja kanisani hatembei na Biblia ili asije akaonekana mshamba. Hiki ndio kitambulisho. Sawa sawa? Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi kwanza wameanza kunielewa? Sasa mgeukie mwenzako muulize, wewe ni ujuzi wa mabaya au wa mazuri? Maana wakuta mtu mwingine amekaa tu hapa, mko ibada hapa, lakini anavyofikiria mambo yake. Asante. Cha pili ni kusahau sheria. Mungu ameweka sheria, alimwambia Adamu, katika mti huu usifanye hivi na hivi, kuna miti hii lakini huu usiguse. Ni sheria, alikuwa anaweka sheria, lakini Adamu akavunja sheria. Sasa Biblia inasema kwa kuwa umeisahau sheria, mimi nami nawasahau watoto. Kwa watoto wanaweza wakaingia pabaya kama mzazi unaisahau sheria ya Mungu. Ili watoto wako wakumbukwe na Mungu, na wewe ikumbuke sheria ya Mungu. Sema amina. Okay. Kinachowaangamiza watu ni nini? Namba moja. Kinachowaangamiza watu namba moja ni ujinga. Sema ujinga. Rudia tena, sema ujinga.
Ujinga.
Ujinga unaangamiza watu. Ujinga. Sema tena ujinga.
Ujinga.
Sema kwa sauti tena ujinga.
Ujinga.
Ujinga. Na hata Nyerere akasema maadui wakubwa ni maradhi, ujinga na nini? Na umaskini. Ndio maadui wanaopambana. Ujinga. Unajua, haleluya. Mjinga ni mtu asiyejua kitu. Mjinga ni mtu asiyejua cha kufanya. Mjinga ni mtu asiyejua kitu cha kufanya. Na kuna tofauti kati ya kujua na kuelewa. Kuna tofauti kati ya kujua na kuelewa. Sikia, unaposema asiyejua ina maana gani? Kwamba angeliweza kufanya lakini hajui. Hajui. Kwa tafsiri nyingine, hana ujuzi huo wa maarifa ya Mungu. Lakini mjinga huwa akieleweshwa anaelewa, labda yeye mwenyewe amue kuto kuyafanyia kazi. Kwa kuna tofauti kwamba ndio maana nikasema mjinga ni asiyejua, siyasema asiyeelewa. Wengi hapa tulikuwa wajinga. Kwa mfano, tuje kwenye elimu zetu za msingi. Ulitoka nyumbani hujui chochote, yaani umeenda kufahamu ukiwa tororo, giza kabisa. Mwalimu akaanza kuwa kichaa, Mwalimu akaanza kurukaruka kama kichaa na kuimba nyimbo. Yaani ukimkuta mwalimu yule wa bebi yule, inabidi wakati wewe avue, akifika tu getini pa shule avue ule ufahamu wa kawaida, awe mwalimu. Na kama utamchukua wale warusha Facebook ukamchukua kama hivyo, unaweza ukasema huyu haziko sawa. Lakini aliamua kujifanya kama kichaa fulani kwa ajili ya kutengeneza. Lakini alipoanza kuimba akamwambia A, E, I, O, yani anaimba A, B, C, D, yani hivyo hivyo mpaka baadaye ukajua. Si ujinga umeondoka? Si ndio? Wangapi wanajua kusoma na kuandika? Kwani ulizaliwa ukiwa unajua kusoma na kuandika? Si ulikuwa hujui? Wakati ule ulikuwa hujui, ulikuwa unaitwa nani? Sema kwa sauti, ulikuwa unaitwa nani? Lakini baada mjinga alifundishwa akaelewa, si ndio? Sasa swali, kuna makundi mawili hapa tulipo. Kuna kundi la kwanza linaitwa kundi la wajinga, kundi la pili linaitwa kundi la wapumbavu. Utasema natukana, ndio neno linavyosema. Sasa mimi nisemeje? Haleluya. Sasa angalia, mjinga akifundishwa anaelewa. Mpumbavu ni nani? Naposema mpumbavu, mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya asifanye. Mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya lakini hafanyi. Anajua kabisa ila hafanyi. Huyo ni mpumbavu, sio mjinga, ni mpumbavu. Mpumbavu anajua kabisa kutoa fungu la 10 ni wajibu, lakini hatoi. Mpumbavu. Mpumbavu anajua kabisa imeandikwa msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, lakini haji. Mpumbavu mwingine leo yuko tu nyumbani, hana kilichomzuia. Heri yako wewe angalau ni mjinga unayeelewa. Hello. Hallelujah. Okay. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo 7:24. 7:24 anasema hivi: basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili. Huyu sio mjinga, huyu ni mwenye, yaani mjinga ambaye amegeuka kuwa na akili ni yule anayefundishwa anaelewa. Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini anasema hivi, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga ile nyumba isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Huyu ni mjinga aliyeelewa sasa. Amesikia akaelewa, baada ya kuelewa nyumba yake imekaa juu ya nini? Ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye. Sema asikia maneno yangu asiyafanye. Si amesikia akaelewa asiyafanye, atafananishwa. Sema atafananishwa
Atafananishwa
na mtu mpumbavu.
na mtu mpumbavu,
Rudia kwa herufi kubwa, sema mpumbavu.
na mtu mpumbavu
Alafu mgeukie mwenzako mwambie, kama wewe unasikia ufanyi, wewe ni pumbavu. Biblia inasema aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Sema aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga,
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo Zikapiga nyumba ile, ikaanguka, Nalo anguko lake likawa kubwa.
Hii ndio tunaita maangamizi. Sasa anasema wanaangamia kwa kukosa nini? Na kwa nini? Kwa sababu wamesikia hawafanyi. Mapumbavu yataangamia. Heri leo uwe mwelewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo uwe mwenye akili kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo kwa jina la Yesu,
Kuanzia leo kwa jina la Yesu, sitakuwa mjinga tena, sitakuwa mpumbavu tena, nitakuwa mwenye akili, nitayafuata maneno ya Mungu katika jina la Yesu.
sitakuwa mjinga tena, sitakuwa mpumbavu tena, nitakuwa mwenye akili, nitayafuata maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo maradhi hayatatuangamiza kama sisi tuna akili. Ujinga hautatuangamiza kama tuna akili. Umaskini hautatuangamiza kama tuna akili, tuna maarifa. Nimalize na hili. Maarifa na akili vinaenda pamoja. Andika. Maarifa na akili vinaenda pamoja au ni mapacha. Nataka nimalizie hapo ili tuende kwenye maombi. Tafaa maombi marefu kidogo hapa, lakini 12 tutakuwa tumetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maarifa na akili, sema maarifa na akili vinaenda pamoja.
Maarifa na akili vinaenda pamoja.
Nehemia 10:28. Nehemia 10:28. Siku ya kwanza huwa neno sio laini sana, lakini kadri tutavyoenda litalainika taratibu. Nehemia 10:28. Na watu waliosalia, makuhani, Walawi, mabawabu, waimbaji, Wanethini, na hao wote waliojitenga katika watu wa nchi kwa torati ya Mungu, wa nchi kwa torati ya Mungu, wake zao na wana wao na binti zao, kila mwenye maarifa na akili. Sema mwenye maarifa na akili. Nilikuwa natafuta tu hilo neno, mwenye maarifa na nini? Na akili. Kwa hiyo kuna maarifa afu kuna nini? Vinafanya kazi pamoja, na utaona nini kilichoendelea huku. Kwa mfano, anasema wakaambatana na ndugu zao wakuu wao, nao wakaingia katika laana na kiapo ya kuwa wataiendea torati ya Mungu iliyotolewa na mkono wa Musa mtumishi wa Mungu, na kuziangalia na kuzitenda amri zote za Bwana Bwana wetu na hukumu zake na sheria zake, wala tusiwaoze watu wa nchi binti zetu. Ayubu 34 mstari wa kwanza hadi wa 4 anasema tena Elihu akajibu na kusema, sikilizeni maneno yangu enyi wenye hekima. Sikilizeni maneno yangu enyi wenye hekima. Tegeni masikio kwangu ninyi mlio na maarifa. Mlio na nini? Na maarifa. Sasa sikia, narudia tena. Sikilizeni, sema sikilizeni
Sikilizeni
maneno yangu enyi wenye hekima.
maneno yangu enyi wenye hekima.
Kwa hiyo hapa tunaona pia hekima na maarifa vikitenda kazi. Sasa sitaisemea hekima, lakini anasema tegeni masikio kwangu, tegeni masikio, sema tegeni masikio kwangu ninyi mlio na maarifa.
Tegeni masikio kwangu ninyi mlio na maarifa.
Sasa shida ya kizazi hiki hakitegi masikio kwa Mungu, kinatega masikio kwingine. Hello.
Amen.
Mtu akikaa hapo kwenye TV haangalii kwaya, ategi sikio kwenye kwaya, Ni kama inampotezea muda.
Amen.
Naomba leo tubadilike. Amen. Hebu masikio yako yazibe wakati wa kusikiliza mengineyo. Tumekuwa na washirika wanafiki sana kipindi hiki. Unajua saa nyingine tukiongea sio kwamba natukana, niko kwenye neno. Washirika wanafiki ambao wameziba masikio yao wasisikie la Mungu. Ukianza kuhubiri wanaanza kusinzia kwa sababu hawataki Mungu. Anaona muda huu unaisha, anatupotezea muda, anahubiri muda mrefu huyu, masaa yanaenda, unaanza kuangalia saa. Lakini kwenye comedy mbona uangalii saa? Nauliza pale kwenye umbea mbona uangalii saa? Hebu mgeukie mwenzako muulize, bado wewe ni mnafiki? Anasemaje? Amekataa eh? Jipime hapa. Fungua kitabu cha Mathayo. Angalia Mathayo 15:7. Alafu tuone kama wewe ni mnafiki au sio mnafiki. Alafu tuseme maarifa ya Mungu tumeyaacha wapi? Mathayo 15:7. Anasema, enyi wanafiki. Enyi kina nani? Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa uniheshimu kwa midomo. Yaani midomo yangu, nampenda Mungu, nampenda Mungu sana. Wanajua kusema. Na hata kuimba yuko, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Lakini yale yafanyayo hayamsifu Mungu. Maana hata makahaba nao wanaimba sifa. Hata michepuko nao wanaimba sifa. Na ukitafuta Bwana asifiwe, hata baa ipo. Kwa kipimo cha wenye akili, maarifa na hekima hakipimwi kwa Bwana asifiwe, hakipimwi kwa kuimba pambio, hata kama unanena kwa lugha, lakini kama hutendi yaliyo ya Mungu, wewe ni mnafiki. Alafu tumemwacha Mungu mahali. Tuko kanisani ila Mungu hayupo. Kawaulize Waisraeli, wanatembea lakini Mungu ameshamwacha. Biblia inasema walimjaribu Mungu, Mungu aliwaacha njiani. Angalia safari yao ilivyokuwa ngumu, walianguka jangwani wakafa wote. Akasema Yoshua na Kalebu ndio watakaoingia kwa sababu ya unafiki. Naonyesha mko na Mungu, ila Mungu akiangalia ndani unafiki. Hebu mgeukie mwenzako muulize, wewe ni mnafiki au sio mnafiki? Tenda kidogo alafu utajijibu tu. Watu wao ni heshima, wasema hivi, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nini maana yake? Sikia. Mambo wanayoyafanya hayatokani na Mungu. Mnafiki yuko hapa, yuko ibadani, lakini anajua maisha yake huko aliko anafanya nini. Wanafiki ni waizi wa fungu la kumi, ni wanafiki kabisa. Haya, andiko la mwisho, Zaburi 119. Hili ndio ombi letu baada ya kumrudia Mungu hapa, ndio ombi letu. Zaburi ya 119, Zaburi ya 119 mstari wa 66. Zaburi ya 119 mstari wa 66 anasema hivi: unifundishe akili na maarifa. Sema ee Bwana, unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nilipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ni wangapi wamenielewa jioni ya leo? Kama huna maarifa, ule mwaka ni mgumu sana kwako, lakini wenye maarifa wataishi kwa raha mstarehe. Hello, haleluya. Watu hawaangamii kwa kukosa elimu. Sio kwa kukosa elimu, wanasoma, lakini wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ukiwa na akili njema, basi wewe utampenda Mungu, utalipenda neno, utalitii neno, utaliishi neno la Mungu. Tunasema wewe una akili na maarifa. Hello, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Naomba usimame. Kitabu hicho tulichosoma, kitabu hicho tulichosoma cha Hosea, ndio neno letu tunalotembea nalo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa nini ugonjwa unakuua? Una maarifa. Kwa nini unakufa maskini? Una maarifa. Kwa nini elimu inakushinda? Una maarifa. Kwa nini mchawi anakuloga? Una maarifa. Maombi ya toba. Utachukua hatua, utafanya toba kwanza kabla ya kutoa sadaka. Utafanya toba na tutakuja, utafanya angalau maombi machache haya kuhakikisha kwamba Mungu anashika tena akili zetu. Maarifa ya Mungu yanatawala kwenye akili zetu. Unataka kufanya biashara, maarifa yaingie ndani ya akili yako, yale maarifa ya kuongoza, maarifa ya Mungu ya kuzuia kutenda dhambi, maarifa ya Mungu ya kuleta kumpendeza na kumtii Mungu. Maarifa na akili ya Mungu ikusaidie kwenye eneo la ndoa. Nisikie mwanamke unayetaka kuwa na ndoa nzuri pia, ndoa yenye baraka, ndoa ya ushindi ni ya mwanamke mwenye hekima, akili na maarifa. Hata kama mwanaume ni yukoje, hata kama mwanaume ni Goliath, hiyo ndoa itakuwa na amani. Mke mwenye busara, mke mwenye hekima hujenga nyumba, bali mpumbavu huifanyaje? Lakini hebu turudi na wewe kama mke wa Yesu, hujaibomoa nyumba yako? Si kama unaelewa tutakachoenda kuomba. Nisikie, Yesu akikaa ndani, roho njema inatawala kwako, kwa hiyo hutaona mandoto mabaya. Sehemu mojawapo ya kushambuliwa na mandoto haya baada ya kuokoka, yani yalikuacha yakakurudia. Ukiona yamekuacha yanarudi, maana yake umemkafiri, umekosa busara, umekosa hekima, umekosa akili ya kuishi na Mungu, umeshindwa kumtii Mungu. Biblia inasema hivi, Biblia inasema Sauli alipomwasi Mungu, Biblia inasema roho mbaya ilikuja ikamuingia Sauli. Ile roho ya Mungu ilimwacha. Kuna watu wameachwa kwenye akili zao, ndio maana unawaza mambo hayaendi, unawaza madeni, unawaza hasara siku zote. Mambo hayaendi kwa sababu umemwacha Mungu. Maarifa haya, Mungu anaweza akaweka maarifa na ukaenda mbali. Hello. Kufanikiwa kuko kwa mtu mwenye maarifa, na maarifa yamefichwa.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na wokovu. Kumcha Bwana ni hazina yake ya hakika. Naomba tuwasogee hapa mbele napofanya maombi ya toba. Na sawasawa na Yoeli 2:12 tutaenda mbele za Mungu. Sawasawa na Yoeli 2:12 tutaenda mbele za Mungu. Tutamrudia Mungu. Tutamuomba Mungu atupokee tena akili zetu. Tumeishi na roho za magonjwa, ni roho mbaya. Umaskini ni roho mbaya. Madeni ni roho mbaya. Kutokumtii Mungu ni roho mbaya. Kila ubaya unaofanya hiyo ni roho mbaya, sio ya kwako. Watoto wale wote kule nyuma, njooni hapa. Karibu.
Damu ya Yesu inatusafisha.
Inatusafisha,
Damu ya Yesu inatusafisha.
inatusafisha,
Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema. Damu inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema, damu inanena mema,
Damu inanena mema. Damu inatusafisha.
inatusafisha,
Inatusafisha.
inatusafisha,
Inatusafisha. Damu inatusafisha.
inatusafisha, damu inatusafisha,
Damu inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa. Damu inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa,
Inatutakasa.
inatutakasa, damu
Inatutakasa. Hallelujah.
Hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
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 Ingia kwenye rehema, fungua semina hii yako ili maangamizi yaliyo kwenye ndoa yaondoke, maangamizi yaliyo kwenye elimu yaondoke, maangamizi yaliyo kwenye huduma yako yaondoke, kwa sababu uliyakataa maarifa. Mungu asema mkataa, lakini unaporudi anakurudia. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Baba nisamehe. Fungua kinywa chako kila mmoja. Unaweza ukaruhusiwa kutembea tembea, lakini hapa madhabahuni, hapa madhabahuni tu, lakini mwambie Mungu ni rehemu. Kwenye eneo la uchumi siko vizuri, ni kwa sababu nimeyakataa maarifa. Biashara yangu imesahaulika kwa sababu nimeyakataa maarifa. Yesu rikama yako rikatarababo yatoria babo rimantara katererebo ya karababa ya dama yako rereba.
Ikuachie, ikuachie, ikuachie. Roho mbaya ikuachie ndani ya rehema. Natamka leo, roho mbaya huna nafasi kwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia maisha yake. Ndani ya rehema hii, roho mbaya ikuachie, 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 ikuachie kwa jina la Yesu. Ndani ya rehema hiyo funguliwe, ndani ya rehema hiyo funguliwe, ndani ya rehema hiyo funguliwe, ndani ya rehema hiyo funguliwe kwa jina la Yesu. Rapa koria rika makoria babosa rika naraba bokoria babosa yakara babo bosa ya babosa ikandora babo sakarabo yakaraba bokoria babosa yakandoria mantarabo bosa yererebo karaba babasaya babosa andarabosa. Endelea kujiachilia mbele za Bwana. Andorobosa karabobosaya. Roho ya rehema ikufungue maisha yako. Roho ya rehema ifungue maisha yako. Roho ya rehema ifungue maisha yako. Roho ya rehema ifungue maisha yako. Ndani ya rehema hii, oh, pokea uwepo tena wa Bwana wenye kufungua, wenye kufungua, ukafungua tena maisha yako kwa upya. Rapokosha, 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 rakakasa, rakakakasa, rakakakasa, rikakarababa, mantarababosaya. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Rapa Yesu, jiachilie kwa Bwana. Raba ya suka, rapa ya suka rabo, rikamantoria babos, reketerebobosa.
Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika damu ya Yesu, nioshe Baba, nioshe Yesu, nioshe Mfalme wa Falme, nioshe Mungu wangu, nioshe,
Damu ya
nioshe Yesu, nioshe Baba, nioshe Mfalme wa Falme, nioshe Mungu wangu aliye hai. Baba, nitakase, Yesu nitakase, Baba nitakase, Baba nitakase, Yesu nitakase, Baba nitakase, ribobo sikaraboza, rindarababa, Baba samehe Yesu, samehe Mungu wangu, samehe Mfalme wa Falme, samehe Baba na kutakasa.
Ramandorobos,
Samehe Mfalme
rapa koshira, rapa ya shikiria babo,
samehe Mfalme, samehe Mungu wangu, samehe Mfalme. Baba samehe, Yesu samehe, Baba samehe kila uovu na kila makosa. Baba samehe, Yesu samehe, kupitia
andorobo shikarabosaya, kwa jina la Yesu. Basi hebu Zaburi ya 119, Zaburi ya 119, anza na ufunguo huo kabla ya kutoa sadaka. Tufanye kama umeingia hapa na hujaokoka, sogea hapa nilipo, nataka.